Kuvaa nguo ambayo of course itabeba brand ya Vanessa Mdee, lakini pia nguo ambayo inaniruhusu kutumbuiza, yani kudance. Mimi ni mtu ambaye nikiwa jukwani na nacheza sana. Ni mtu ambaye anataka kuwa free, tupige misamba, tupige mateke, turuke, tukae, vitu vyote. So nguo lazima iendane na hicho. Of course na theme na mazingira na wapi tulipo. Kuna nchi ambayo utaenda kuna baridi, utavaa nguo ambayo unaweza kukabiliana na baridi, na Dar es Salaam kuna joto sana, so tunavaa nguo ambazo ni nyepesi.
Mbona umefanya show umetumia high heels ambazo ni kwa wengi sana, ni ngumu sana.
Yeah.
Unajiandaa vipi kutumia high heels kwenye show kubwa kama hizi?
Nadhani nimezoea sana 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 kufanya show na viatu virefu. In fact, kwa mtu yote ambao ni dancer atakwambia kucheza na viatu virefu inakupa kama energy nyingine tofauti na ile ambayo unayo ukicheza na viatu flat. So unakuwa unaringaringa zaidi. So it's part of the show. Yeah.
Tumeona turudi kwenye kwa madansa wako, ni madansa ambao unao muda mrefu sana. Na ulishia kusema kwamba uliwatoa kwa Mensen au Msami?
Msami alinitambulisha kwa madansa wangu.
Target nini kwa madansa wako na kwa nini ulichagua wawili tu?
Mwanzoni alinichagulia watu ambao aliona wanaendana na mimi kitabia, lakini wote walikuwa na uwezo mkubwa sana. And then kadri ya siku zilivyozidi kwenda tuliona kama tunazidi kuwa familia. Yani ilikuwa kazi ndio lazima tunaheshimiana kwenye kazi, lakini kwenye kusafiri ukiwa unaenda nchi mbalimbali lazima uwe na watu ambao mnapendana, mnaendana, na mtu ambaye anaweza jukwani kujua kitu ambacho unataka kufanya next. So siwaelekezi tena, yani sisi tukiwa jukwani tunajua kifuatacho ni nini, na tunajua jinsi ya kusherehesha, na tunajua kitu ambacho tunatakiwa kufanya kuamsha mashabiki au watu ambao wako jukwani, wamekuja kuangalia show.
Kutokana na vibe ambayo limetokea leo katika viunga vya Temeke, vibe imekuwa kubwa sana. Mara mwisho kufanya show Temeke ilikuwa lini?
Oh wow, nadhani mara mwisho yangu kufanya show ilikuwa Dar Live mwaka 2017 kama sijakosea. Nilikuwa na Mzee Yusuf. So ni muda sana sana sana, yeah.
Na kipindi unakuja kufanya show Temeke ulikuwa unafikiria nini mwanzo?
No, I love Temeke. Mi kila tangia mwanzo show yangu ya kwanza nimefanya Temeke ni kipindi nimetoa wimbo wa Me and You na Ommy Dimpoz. Ilikuwa mara yangu ya kwanza na nilikuwa bado mchanga sana kwenye sanaa. So niliona ile vibe ya mwanzoni, wana love, yani ile ukifika tu, yani haijalishi, yani wao wamekuja kuenjoy kile ambacho umewaletea. So napenda sana vibe ya watu wa Temeke, wana love kama umeona leo, yani wako tayari kupokea. Na hususani mimi sijaja muda, so I was happy kuona wanangu wa Temeke. Obviously mara kwa mara wanatufataga pande zote za mji au nchi, lakini this time nimewafuata wao.
Tumeona kwenye show katikati umemwaga hela. Target kwa nini?
Cash madam original. Waja watu wamekuja wamekuja kwa love na hawaja kiingilio, obviously hamna kiingilio. Lakini sipendagi mimi personally nikiendaga kwenye tamasha, hata nikikosa maji ya kunywa alafu nimewafanya wa dance, waruke, waweke mikono left and right, waimbe, hata basi wanunue.